West TV.
Awesu na Simba Sports Club limekwisha baada ya Simba Sports Club kukaa mezani na kujadili na KMC, huku katika mkataba wa Awesu Awesu kabla hajajiunga na kikosi cha Simba kulikuwa na kipengele kama Awesu anataka kuondoka ndani ya KMC basi atoe kiasi cha shilingi milioni 50, lakini baadaye Simba ikaonekana kufanya mazungumzo na Awesu Awesu, akati ya Awesu Awesu bado ana mkataba na kikosi cha KMC wa miaka miwili. Kwa hiyo kamati ya hadhi na sheria ya TFF ikaamua kwamba kitendo alichokifanya Simba wasikirudie tena kwa kuwapa onyo kali, lakini pia KMC ndo wamiliki wa halali wa Awesu Awesu. Lakini baadaye kamati ya hadhi na maadili ikatoa go ahead kwamba Simba na KMC wakae chini na kumaliza ishu hiyo. Wamekaa chini na kumaliza, na Awesu Awesu atakuwa katika kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24 25. Lakini pia usiku wa leo KMC wameweza kutoa taarifa kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kwamba wanamwaga Awesu Awesu, lakini Simba nao wanakwambia bado hawajamaliza ishu ya usajili, wanakwenda kushusha mashine ya kupatwa kwa jua, ambapo mashine hiyo ni katika eneo la ushambuliaji, anaitwa Cristiano Lionel Ateba, raia wa Kameruni mwenye umri wa miaka 25, anayecheza katika klabu ya USM Alger, anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la kikosi cha Simba Sports Club.